Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imesema imefungwa mikono kusikiliza kesi ya kusambaza taarifa za uongo inayomkabili aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Willibrod Slaa kwa kuwa upande wa serikali umekata rufaa mbili katika mahakama ya rufani. Hayo yameelezwa leo na hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki wakati mahakama hiyo ilipotoa wito wa kuitisha shauri hilo baina ya upande wa jamhuri na utetezi, licha ya kwamba shauri hilo lilipangwa kuitishwa Februari 6 ya mwaka huu. Hata hivyo, licha ya mahakama kutoa wito huo, mshtakiwa ambaye ni Dr. Slaa hakuwepo mahakamani hapo kutokana na changamoto ya usafiri wa kutoka gerezani hadi mahakamani. Hatua ya upande wa serikali kukata rufani kupinga uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Januari 30 ya mwaka 2025 ambayo ilitoa amri ya kwamba shauri hilo lirudi Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ili liweze kuendelea. Itakumbukwa kwamba upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Madeleka uliwasilisha hoja Mahakama Kuu ya Tanzania juu ya marejeo ya kesi iliyopo katika Mahakama ya Kisutu kuhusu uhalali wa hati ya mashtaka na dhamana ya Dr. Slaa. Hakimu Nyaki amesema kwamba kwa msingi huo basi nachelea kusema kwamba mikono yangu imefungwa kwa sababu kuna rufani Mahakama Kuu ambapo kesi itakuwa inasikilizwa huko, ila kwa huku itakuwa inatajwa kama kawaida ili kujua maendeleo ya mshtakiwa. Hadi kufikia leo ni siku 20 Dr. Slaa anakosa dhamana na kusota korokoroni kutokana na kukosa hiyo dhamana, ambapo alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Januari 10 ya mwaka 2025 akikabiliwa na shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X, zamani Twitter, katika kesi ya jinai nambari 993 ya mwaka 2025. Mimi natumika Daba na hizi ni ripoti kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Endelea kukaa nasi kwa ripoti na taarifa zaidi.